Sasa umesikia venye nilikuwa nakwambia?
Eh.
Nilikuwa nataka uniokolee hata kama ni kambao.
Mbao.
Mbao tu manzi, niko njaa, niko njaa. Nataka niende hapa Baraka nikule githeri ya mbao.
Aha.
At least hata mahindi iweze kufikiria. Unajua ukiwa njaa huwezi fikiria.
Hey, by the way, mind huwezi fikiria.
Mzee, nimeinama siku 3. 3 days.
Siku tatu, siku tatu.
Eh. So mimi nilikuwa nataka tu uniokolee mbao tu. Patikane mbao.
Lakini sasa before nikupee hiyo mbao, wewe nataka ukuje na ID, kuja na ID ya wazazi wako wawili.
Ah, ID.
Mko na title deed, kwenyu mko na shamba. Kuja na shamba yenyu, title deed ya shamba yenyu.
ID na title deed sasa hizo mbao tu
Alafu uniletee guarantors wawili na we mwenyewe pia ukuje na ID yako, si ndio?
juu ya 20 bob.
Hii ID yako haitoshi.
Chukua ID yangu.
Nataka mtu mwenye ukishindwa kulipa hiyo mbao, naenda nimfuate.
Aha.
So bro, kama hutaki kuniletea,
Sasa mbao inaweza fanya uuze shamba. Title ya shamba isimame kama security kwa mbao.
si inasimamia mbao ni pesa mingi bana, si ndio yenye hauna hiyo, si ndio hauna sasa unanikujia leo
Sasa si hutaki kunisaidia bana. Kitambo niende hiyo title deed na ID za mzazi, si nitakuwa nimekufa njaa.
bana. Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ende hizo vitu.
Ha?